Umetaka nilijibu swala la mahusiano yetu na Marekani katika muktadha huu itakuwaje? Mambo manne ya kuzingatia. La kwanza, tutofautishe kati ya uhusiano wa kidiplomasia na vikwazo vya kiuchumi. Distinguish between sanctions and diplomatic relations. Hapa katika nchi zote ambazo naziona zinazungumza sanctions, Mheshimiwa Balozi atanisaisha hapa, hakuna hata nchi moja ambayo imeshavunja uhusiano wa kidiplomasia na Urusi, iwe ni Marekani, iwe ni Uingereza, iwe ni Ujerumani. The diplomatic relations are intact. Na juzi kwenye SPIEF walikuwepo pale, na moja kaongea kwa niaba ya kule, ametoka kwao. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, hili eneo lazima mlielewe. Urusi haijatengwa kidiplomasia. This is important to understand. Tuna mambo ya sanctions, haya mambo ambayo yanatokea mara moja kwa nchi hii ni kwa sababu hizo, na sanctions hizo sio za kudumu. Hili ni eneo la kwanza ambalo nilidhani muhimu tukalieleza. Lakini jambo la pili, sisi kama nchi tunaunga mkono, ndio msimamo wa Tanzania siku zote, wa kisera kabisa, tunaunga mkono migogoro yote itatuliwe kwa njia ya amani. Kwa hivyo hiyo mgogoro unaendelea kati ya Urusi na Ukraine na migogoro mingine yote tungetaka itatuliwe kwenye meza, kwa sababu migogoro huanzia mezani na lazima ishie mezani. Sisi tunaunga mkono jitihada zote ambazo zinachukuliwa na watu mbalimbali duniani kuhakikisha kwamba vita hii inayoendelea huko Ukraine, ambayo kimsingi ndio msingi mkubwa wa sanctions, iishe kwa amani, ili dunia iishi kwa amani na turudi kwenye international order. International order ni kwa kuzingatia matakwa ya UN, si ndio inatuongoza? Ndio msimamo wa Tanzania kabisa wa kisera huo. Tatu, swala hapa sio ama Urusi ina mgogoro na mataifa mengine ama la. Swala hapa, Tanzania inaposaka fursa za uwekezaji, nini tuongozwe nacho? Lazima tuongozwe na maslahi yetu ya kiuchumi, na katika maslahi huchaguliwi rafiki. Nchi hizi zimeshakubaliana, kila nchi wao wana lugha zao za kidiplomasia, sovereignty katika nyanja mbalimbali, political sovereignty, economic sovereignty, digital sovereignty these days we talk about. And that is something that you have to guard as a nation kwa wivu mkubwa. Kwa tunaongozwa na maslahi yetu ya kiuchumi, na ndio nchi zote zinafanya hivyo. Sasa kama Mheshimiwa Putin anazungumza na Mheshimiwa Trump, nyinyi mnaona kila siku. Who are we not to do that? Please. Please. Hawa watu wanaongea kila siku kwa simu, wanafanya nini? Mnasema wote mnashuhudia. Hata juzi Mheshimiwa Putin akasema, Trump rafiki yangu tunazungumza. Kwa hiyo ndugu zangu, msiingie kwenye huko. Zingatieni maslahi ya kwetu. Na nchi hii inajulikana katika kulinda maslahi yake na maslahi mapana. Sisi nchi hii watu wote dunia walikuwa wanakimbia South Africa wakati wa apartheid. Nchi hii tulisimama tukasema tutapigania kukomeshwa kwa ubaguzi wa rangi. Wakati huo it was unfashionable, ulikuwa unaonekana kituko wakati huo, lakini this country stood firm. It is not the first time. We are very clear on what we want and need as a country, diplomatically, politically, economically. Na tusilose hilo. Ni moja ya nchi ambayo imefanya nchi na umaskini wake iheshimike sehemu mbalimbali duniani. La nne, nataka mjue, na Mheshimiwa Rais juzi kalieleza vizuri kwenye interview yake kwa ustadi wa hali ya juu. Marekani hapa ina miradi tunaendelea nayo, na juzi Mheshimiwa Rais kaitaja moja baada ya mwingine. Uwekezaji wa Marekani hapa ukilinganisha na Urusi is nothing, ni mbingu na dunia. Tunaendelea na uwekezaji wa miradi mikubwa, tunaendelea nao. Mheshimiwa Waziri kila siku anakutana na mwenzetu wa balozi hapa wa Marekani, na sisi akitaka anasema Kitila Mkumbo kutana, tunafanya hivyo, tuna mahusiano tunaenda nao vizuri tu kabisa. Kwa hiyo nataka mambo hayo manne myazingatie. We already have a number of projects from the US. They are investing here. Lakini mzingatie pia, mimi kama waziri wa uwekezaji hata nikienda tu China, kishaona hapa tumekutana pale Rotana na Wachina wengi, unapigwa simu kabisa, unaulizwa, hey, you only taking Chinese? No, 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 no. This is going to continue in this geopolitical world ambayo ni multipolar. Hey, haya mambo yapo tu. Utaulizwa, utanani, kwa sababu kila mtu anavutia. But as a country, na rais ametupa mwelekeo, go and engage with everybody in this globe, provided the national economic interests of this country are protected and promoted. And we shall keep on doing that. We are a sovereign country. Na tutazingatia sheria zote za kimataifa. Nadhani hili ni eneo ambalo nitaka kulisisitiza ndugu zangu. Mimi kama waziri wa uwekezaji, ndio mwelekeo wa kisera ambao Mheshimiwa Rais ametupa, na nyie kama waandishi wetu wa habari ni muhimu mkalielewa hilo. Nawashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa maelezo hayo, na niwashukuru waheshimiwa mawaziri wote na mkurugenzi Balozi Ulanga na ndugu wanahabari. Tumefikia mwisho wa mkutano wetu, na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, kuna swali tumeacha? Haya, kwa ufupi.
Wanasema wanasiasa chakula chao ni kusema pia. Kwanza nimshukuru sana Profesa Kitila Mkumbo, nikushukuru mkurugenzi. Lile la Singapore, ni yule ni rais wa Singapore ambaye mwenyeji wake ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mdomo wake ule pale. Kwa hiyo utasema mdomo wake. Mamangu, swala la GMO, baada ya wiki mbili kwenye tarehe 22 23 amenialika kutembelea shamba lao. Nitajitahidi siku hiyo kwenda na watu wa kilimo, na wewe nataka nikualike. Naomba uchukue jina lake niende naye. Ukifika pale shambani wewe na mimi tutauliza pamoja, GMO si GMO. Tutauliza pale pale shamba. Maana vizuri kufanya practical. Vizuri kufanya practical kwa sababu umechomekezea au vipi, lakini naita scooping. Kwa hiyo pale awepo naye ziara usafiri nitatoa mia kwake. Kwenda kwenye shamba tembelee, utauliza kule GMO si GMO, ndizi za hapa sio za hapa, mbegu zimetoka wapi, zinakokwa ndizi na kadhalika ndani. Hilo la pili. La tatu, mimi nimshukuru sana Profesa, umeweka yale mambo manne vizuri, lakini nakuombeni kwa heshima na taadhima, ndugu zangu waandishi wa habari, ili nakuombeni nyie, naomba tafadhalini mkafanye research kidogo. Nakuombeni sana, fanyeni research. Research, fanyeni mambo matatu, mtamsaidia na Profesa Kitila Mkumbo. Research ya kwanza, top 10 trading partners with Tanzania. Ipo Wizara ya Fedha, ipo BOT website, ipo sehemu nyingi. Top 10 trading partners with Tanzania. Partners 10 wanaofanya trade na Tanzania. Nchi zote hizo mlizozitaja nyie, sanctions na kadhalika, hakuna. Ukichukua katika top 10, wa kwanza kabisa ni China, sawa sawa na wale watano wafuatao. Ile figa yake sawa sawa na wale watano. Sio, umenielewa? Lakini umenielewa? Naomba ili sababu sitaki mimi kama waziri wa mambo ya nje kutaja taja nchi. Kafanyeni nyinyi wenyewe mpate wa kwanza. Mimi nao hapa wote 10. Wa kwanza nani, wa pili nani, wa tatu, wa nne, wa tano, mpaka 10 mtafika. Hilo la kwanza. Naongezea pale aliposema. Lakini la pili, kila nchi ina haki ya kuzuia wanachotaka. Juzi mfano umepitishwa 156 dola ni mkopo ule. Sasa bandari ya Dar es Salaam pamoja na TRA figa zao alitangaza huyu mheshimiwa trilioni 4.3 mwezi wa Disemba 2025, nakumbuka trilioni 4.3 sawa sawa na bilioni 1.5 dola. Katangaza, ka collect hapa hapa nchini. Mkopo wa milioni 156 kwa miaka mitano, na kule mwezi mmoja una collect bilioni 1.5. Change iko wapi?
Umeona umecheka. Sasa hiyo research. Na kuombeni ndugu zangu waandishi wa habari, mambo mengine serikali yenu ikiwa inaulizwa, nyinyi ndio mko katika better position ya kujibu. Kwa very simple research unamweleza tu mwananchi, kuna hivi. Kuhusu vikwazo, kila nchi duniani ina haki ya vikwazo vyake kidiplomasia, ina haki yake. Kuna nchi mimi hata nikitaka kuoa au kutafuta msichana, kuna kikwazo, huruhusiwi kumwoa raia wa nchi hiyo. Mkitaka nitakutajieni 10 sasa hivi nchi hizo. Huruhusiwi hata msichana umpende vipi, uwe na pesa namna gani, yule msichana lazima apate kibali cha serikali kuolewa na wewe, ama aache uraia wake afate uraia wa mumewe. Ndio sisi ni very friendly country. Sisi ukioa kwetu nakukaribisha, ukiolewa tunakukaribisha, ndo sheria zetu. Sasa hivi vikwazo viko, kaeleza mheshimiwa, vya visa mbali, vya vikwazo wanawekeana wenyewe kwa wenyewe. Sisi bado hatujawekewa, tuna vitu vidogo sana, hatuna bado vikwazo tulivyowekewa. Kuna visa B1 B2. Mimi kesho kutwa mtaniona natinga Marekani, na naomba nikuletee picha wapi nikiwa kwa Marekani. Alafu jiulizeni kuna kikwazo aina gani hapa. Kwa hiyo naomba sana tusijikite hivi, tuangalie zaidi mahusiano yetu ya kidiplomasia. Mheshimiwa ametoa maelezo mazuri sana Urusi, mahusiano yao ya diplomasia. Nyie mlikuweko wengine, amesimama Marekani amezungumza, amesimama European Union amezungumza, amesimama yule mama Hungary, sijui Romania amezungumza. Wote na wote wana balozi zao kule. Kwa nini sisi tunajaribu kutafuta uchumi wetu kwa ajili ya wananchi wetu tuanze kuhangaika? Na la mwisho kabisa, ndugu zangu wanahabari, tukianza na negative na ile negative ikatokea kwenu nyinyi, je, hili litawezekana? Itawezekana kweli? Tunaanza na negative. Let's start with positive. Ziara hii imefanyika baada ya miaka 57, rais wetu kaenda kule, hawa watu wako tayari kushirikiana na sisi. Let's start with the positive move. Tuanzeni. Na nyinyi ndio watu wa mwanzo, ndio maana mnaitwa nyinyi mrengo waliokuwa sio rasmi wanne. Nyinyi ndio watu wa mwanzo kutoa positivity katika jamii. Mimi nikushukuru sana msemaji, na kurejeshia mic yako.